Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Hello, mimi ni Samuel Thomas, mtangazaji wako wa Jibu News TV. Hapa ni manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Jibu News TV tumemtembelea aliyekuwa mtunza hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Ronald Swai, ambaye sasa ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Kilimanjaro Revival. Tunakwenda kuzungumza naye kujua maendeleo yake na pengine ana neno la kuzungumza na Watanzania na washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na moja kwa moja sasa tumsikilize.
Hello, ndugu zangu wana Tanzania Assemblies of God, good afternoon. Hamjambo, heri ya siku nyingi. Ninamshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kuzungumza na Jibu TV News hapa Kilimanjaro Revival Temple, kuja huko mliko mikoani au majimboni, wilayani au kwenye sections zetu, na ninataka kuwatangazia mimi Ron Swai ni mzima, ninaendelea vizuri, Mungu amenisaidia. Nimetembelewa hapa na ndugu yangu huyu mfanyakazi wa Jibu Samuel ambaye anafanya vizuri sana. Ninawatumieni salamu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Ninategemea mnaendelea vizuri. Tangu Bwana amenipigania, ameniponya, ameniuisha. Sasa naendelea kufanya kazi zangu vizuri hapa ofisini kwangu Tanzania Assemblies of God Kilimanjaro Revival Temple. Ninaendelea vizuri. Mungu ananisaidia na tena amenipigania, ananiuisha kila siku. Ninafikiri mnaweza kuiangalia sura yangu, mnaweza kuangalia ninapotabasamu, mnaweza kuangalia ninavyoendelea vizuri. Miaka 13 ya moto wa uamsho. I miss you guys. Tanzania Assemblies of God, wachungaji wapenzi, ninawashukuru. Mmeendelea kuniombea kwa dhati kwa Mungu wetu, na Mungu anafanya maajabu. Amenitetea, amenipigania. Salamu zangu za pekee kwa askofu wangu mkuu Dr. Barnabas kutoka mbali. Bishop, I love you sir. Huku tunaendelea vizuri na hata Mungu wetu anavyotupigania, nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Tangu nilipoondoka ofisini makao makuu ya Tanzania Assemblies of God kwa kuandika barua ya kuomba kupumzika, ninaendelea na afya nzuri. Mungu ananipigania na hivi sasa naendelea kufanya kazi za Mungu hapa ofisini kwangu, ibada tatu kila siku ya Jumapili, na zinaendelea vizuri sana. Mungu awabarikini kwa jinsi mnavyoniombea. Asanteni kwa jinsi mnavyoniwaza, na washukuruni kwa upendo wenu. Wachungaji wa TAG, endeleeni kuniombea na Mungu wetu atawabariki. Kila siku ninawaombea kwa dhati, kila mara ninaombea kwa bidii. Ninamshukuru sana Mungu wetu kwamba amenipigania hata sasa. Na wapendeni, neema ya Bwana ibakie pamoja nanyi. Mchana mwema ndugu zanguni. Tumemaliza tu lunch hour fellowship ya Kilimanjaro Revival Temple. Tuna mkutano mkubwa wa Injili hapa Kilimanjaro. Tuendelee kuombea mkoa wetu. God is good. I bless you. I love you. I miss you guys. Mwah. Bye.
Huo ndio ulikuwa ujumbe wa mtumishi wa Mungu Ronald Swai. Lakini Jibu News TV mara baada ya kufika hapa Kilimanjaro imepata nafasi ya kufanya utalii, na ikumbuke tu kwamba kanisa hili linamiliki kituo cha redio, kituo bora kabisa, na Jibu News TV itakupitisha katika ofisi za redio hii ili uweze kujionea mambo makubwa ambayo yanafanyika hapa Kilimanjaro Revival Temple. Mahali hapa ni sehemu ambapo vipindi vinaandaliwa, na sasa tumsikilize Merline aweze kutuelezea kwa ufupi.
Naitwa Merline Dani Loloto, ni mtangazaji wa kituo cha redio cha Kilimanjaro Revival FM, kiko hapa mkoani Kilimanjaro.
Katika kanisa la Kilimanjaro Revival Temple TAG chini ya mchungaji kiongozi Ronald Swai pamoja na wachungaji wake wasaidizi Ezekiel Mboto pamoja naye Williams Moshi. Hapa ulipo uko production, tuko katika production radio. Niko na watangazaji wenzangu, siko peke yangu, watajitambulisha wenyewe. Karibu.
Okay. Hello, naitwa Belinda Kondasa, mtangazaji wa KRFM hapa mkoani Kilimanjaro katika kipindi cha Gospel Revival Hub.
Josh.
Hello, kwa majina naitwa Joshua Matthew, ni mwandishi na mtangazaji na mwandaji wa vipindi vya michezo ndani ya Kilimanjaro Revival FM.
Hi, naitwa Rehema Clement, ni mtangazaji wa hapa hapa Kilimanjaro Revival FM kwenye kipindi cha Jamvi Letu na KRFM. Karibu.
Vile vile na mimi niko katika kipindi cha Jamvi Letu, tuko na Rehema, tumetoka kwenye kipindi na hapa ni production, sehemu ambayo vipindi vinaandaliwa. Tunapatikana katika frequency ya 95.9 na pia tunapatikana katika mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Arusha, Manyara, Dodoma pamoja na viunga vyake vyote. Na kama utatupata katika frequency hiyo, tuko na online radio yetu ambayo itatajwa na Belinda.
Unatupata kupitia link yetu ya www.radiostream321.com au www.krfmradio.radio12345.com.
Tuna mitandao yetu ya kijamii ambapo unaingia Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika tu @RadioKRFM, unakuwa unapata habari mbalimbali za kimichezo, kitaifa, kijamii pamoja na kimataifa. Kilimanjaro Revival FM, Power of Revival.
Hapa unapopaona ni sehemu ambapo sasa vipindi vinarushwa, na kama unavyotazama hawa ni watangazaji wakiendelea kurusha vipindi katika redio hii bora kabisa katika ukanda huu wa Kilimanjaro, lakini pia na maeneo mengine na mikoa jirani ya mkoa wa Kilimanjaro.
Ila damu ya Yesu, ila damu ya Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututaka.
Ah, yes. Ehe, dawa ya makosa.
Oh, ila damu ya Yesu.
Okay, ikiwa ni dakika ya 42, tukiwa tumeanza vyema kabisa na gospel ambapo tumeanza majira ya saa 7 dakika 15.
Aha. Yes.
Umepata kusikiliza burudani kadhaa ndani ya Gospel Revival Hub. Na hii ni KRFM 95.9 Moshi mjini bana, tunapatikana vyema kabisa ikiwemo sehemu mbalimbali kule Taveta, Holili, Dodoma, Singida, Arusha kule Manyara, lakini pia Tanga, wajalie kuondoka kesho. Lakini pia Moshi Kilimanjaro unatupata vyema kabisa maeneo ya Soweto, kule KCMC, Kiboriloni na sehemu nyingi nyingi na zaidi na zaidi. Bana, tunakuwa tumeanza na vibe la kutosha kama hilo na tukiwa tunaendelea kurindima nalo namna hiyo.
Aha.
We!
Tiki tiki.
Hiyo ndio ilikuwa ziara ya Jibu News TV katika kanisa la KRT hapa mkoani Kilimanjaro. Lengo ilikuwa ni kuzungumza na aliyekuwa mtunza hazina mkuu Mchungaji Ronald Swai, lakini pia umejionea ni namna gani watumishi wa Mungu hapa Kilimanjaro ambavyo wamepiga kazi ya Mungu mahali hapa, kanisa bora, lakini pia wana studio ya kisasa sana, studio ambayo inatumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kuhubiri habari za Injili. Mimi ni Samuel Thomas, tukutane tena wakati mwingine.